Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kikao hiki cha tunaendelea na kikao hiki cha mpango wa bajeti wa mwaka 2021/22 ni kikao ambacho kilikuwa kinahusisha viongozi wa kisiasa na wa serikali, ambapo tuliweza kuwa na waheshimiwa wenyekiti, wenye viti wa halmashauri na meya wa manispaa ya hapa Bukoba, lakini pia madasi kwa maana ya makatibu tawala wa wilaya, lakini pia tulikuwa tumealika waheshimiwa wabunge japo wengi walipata udhuru kwamba kuweza kufika, lakini tumepata wakilishi wao. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kimsingi tulikuwa tunapitia bajeti yetu ya mwaka unaokuja. Na ukiangalia bajeti yetu tumejaribu kujadiliana nao na tumekubaliana kwa pamoja tuombe mapitio ya bajeti ya bilioni 68.2. Na kati ya hizo takriban bilioni 50 ni fedha za ndani na bilioni hizo 14 ndio fedha za nje. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kiwango kikubwa tunatarajia pia tuendelee kuendesha miradi yetu kwa kutegemea fedha zetu za ndani. Malengo ya bajeti hii ni kuwezesha wananchi wa matao vijijini waweze kupata maji, wananchi wanaoishi vijijini. Na tunatarajia bajeti hii itagusa vijiji 148 ambavyo vitaweza kufikiwa na takriban watu 543,000 wataweza kufikiwa na huduma ya maji kutokana na hii bajeti kama itakuwa tumepewa hizo fedha. Kwa hiyo na impact yake ukiiona ni takriban karibu asilimia 30 ya wananchi, kwa sababu watu karibu 543,000 ukiwatoa, ukiangalia kwenye coverage, kwenye percentage ukilinganisha na takriban watu bilioni 3.2 waliopo katika mkoa wa Kagera ni karibu asilimia 50, asilimia hiyo 30. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni bajeti ambayo inaenda kuleta mabadiliko ya maji kwa wananchi wanaoishi vijijini. Na kimsingi waheshimiwa madiwani tumewashukuru sana, na washukuru sana, na wamekuwa watu wa msingi sana kuwezesha kutupa mawazo mazuri. Wametupa mawazo mazuri kabisa ambayo yametuwezesha kuweza kubadilisha kabisa mfumo mzima wa bajeti yetu. Na nawashukuru sana kwamba wamekuwa na support kubwa katika kazi zetu na shughuli zote tunazozifanya wamekuwa kutusaidia kuanzia ofisi za kwa mkoa, kwa wilaya, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya, lakini pia wenyekiti wa halmashauri ambao pia huwa ni wajumbe wenye kamati zetu za maji. Kwa kweli wametoa mchango mkubwa sana, na mimi niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili la maji na kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Kagera wanapata maji safi na salama. Mkakati wetu wa mkoa wa Kagera kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaenda kupata maji. Na kila tunapojenga maji tunawekwa na household connection. Na wananchi wa Kagera uzuri wake wana uwezo mkubwa, ukiwaona wanaishi vijijini lakini wana maisha mazuri, wamejenga nyumba nzuri vijijini na wana maisha ambayo yana standard. Kwa hiyo wana uwezo kabisa wa kuendesha hii miradi na vizuri. Kwa hiyo ni haki kwamba na ni wajibu ambao tumeuchukua kwamba sasa tukawaunganishie maji pia majumbani. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekiona pia, msingi mkubwa wa bajeti yetu tulikuwa tumejikita katika values ambazo ni tatu, kwamba ya kwanza ilikuwa tunaangalia kwamba wananchi ambao hawana maji kabisa, maeneo ambao hawana maji ni kipaumbele cha kwanza ambacho tumekiweka kuhakikisha wanapata maji. Lakini pia kuna wale ambao wanapata maji kidogo, maeneo ambayo wanapata maji kidogo lakini hawako vizuri kwenye coverage ya kijiji kizima au maeneo zima la watu. Lakini pia maeneo ya kipaumbele tumeweka kwenye maeneo ambayo yana watu wengi, zile senta kubwa ambazo zinakuwa kwa haraka, pia tumeziweka katika mpango huu. Na pia tumeangalia swala la uendelevu, watu ambao jinsi gani ya kufanya miradi tunaijenga, tusijenge tu tukaimaliza ikafa, lakini pia tuangalie swala la uendelevu, kwa nini wenyewe tumelizingatia na kuliwekea kipaumbele. Asili kwamba kwa jinsi tulivyojipanga tumeona kwamba tuanze, tutatafuta modality ambayo ni nzuri ambayo tutamfanya mwananchi aweze kupata ile mita na aweze kufungiwa maji majumbani. Kwa hiyo kama kutakuwa na bili zingine zitakuwa zinaendelea, anaingia makubaliano na zile jumuiya, basi zitakuwa zinalipwa kwenye bili za kawaida. Lakini kwa kuanzia tungependa watu waweze kupata, tuunganishe watu wengi kadri inavyowezekana, kila yule anayehitaji kuunganishiwa maji majumbani aweze kuunganishiwa.
Siku ya leo tumekuwa na kikao cha wenzetu wenye viti wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya na meneja wa RUWASA wa mkoa na meneja wa RUWASA wa kila wilaya. Lengo la kikao ni kupitishana kwanza kwenye utekelezaji wa miradi ya maji inayotekelezwa katika mkoa wa Kagera kwa mwaka huu wa fedha wa 2021 hadi kufika sasa. Tunajua katika bajeti ya mwaka huu zimepangwa jumla ya shilingi bilioni 19.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa. Sasa ilikuwa ni kutoa picha ya hali halisi nini ambacho kimefanyika mpaka sasa. Lakini vile vile tumepata fursa ya kupitia makisio ya utekelezaji ya bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja 2021 2022 kujua nini ambacho ni vipaumbele kwa kila wilaya na nini ambacho sasa tunakitarajia tutakitekeleza katika mwaka unaokuja. Hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Kagera kwa sasa tuko kwenye asilimia 67 na ukitizama kitaifa ni asilimia 74. Sasa changamoto za maji bado zipo. Kuna maeneo bado yana shida kubwa za maji. Kwa hiyo bajeti ambayo inayopangiwa bajeti kwa ajili ya mwaka wa fedha ujao yameainishwa maeneo yenye changamoto kubwa za maji, na ndio maeneo ambayo yametengewa fedha kwa ajili ya kwenda kumaliza hiyo changamoto kubwa za maji. Na tuna imani kabisa kama ilivyo katika ilani ya uchaguzi ya chama tawala, kufika 2025 maeneo ya mijini tuko kwenye asilimia 100 na maeneo ya vijijini tuko kwenye asilimia 90. Kwa kasi tunayokwenda nayo na kwa kiasi cha fedha ambacho kinatengwa kwa mwaka wa fedha ujao, tunaweza tukafikia lengo hilo lililoainishwa katika ilani ya uchaguzi. Hilo ni jambo jema kwa maana ya kwamba maji yanapokuwa katika vyanzo bado yanaleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu itamchukua muda kwenda kuchukua yale maji katika chanzo fulani, kwa maana ya umbali, lakini kwa maana ya muda. Lakini maji yatakapowekwa katika kaya, katika majumba ya wananchi, itapunguza huo muda wa kwenda kutafuta maji, lakini vile na kutembea umbali mrefu wa kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema na tuna imani kabisa linawezekana katika mkoa wetu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.